Kitenesi.
Watoto wa mjini wanakuambia watakunyima chakula, lakini umbea hawawezi kukunyima. Na kuna dhana inasemekana kwamba saluni za kike ndiyo kijiwe cha umbea. Je, kuna ukweli ndani yake? Kipindi ni Kitenesi, niko Magomeni leo. Tunakwenda kupiga story na Mama Kevi. Huyu ni mwanadada ambaye anafanya kazi ya saluni, amejiajiri kupitia saluni. Uko na mimi Lovely, nyuma ya kamera kuna Kifaya pamoja na director Ali Sheria Nondo.
Kitenesi.
Niko Magomeni kwa Mama Kevi hapa, tunakuletea umbea wa faida. Tutakwenda kumsikiliza kutuambia safari yake nzima ilikuwaje mpaka akafungua saluni na vitu ambavyo amepitia mpaka saa hii na yuko hapa. Mama Kevi, mambo vipi?
Poa, za kwako dada?
Safi. Ilikuwaje saluni na si biashara nyingine?
Saluni niliona inafaa kwa sababu nimeona ni kitu ambacho kiko ndani ya damu na ninakimudu. Ilinibidi nifungue saluni.
Una muda gani tangu sio kufungua saluni, tangu ulipojijua kwamba mimi najua kusuka?
Tokea nikiwa mdogo, niko darasa la 3. Nikirudi nyumbani na sukasuka dada zangu, watoto wenzangu. Basi maisha yakaendelea.
So baada ya kugundua kwamba unajua kusuka ndo ukaamua kwamba mimi malengo yangu nataka kuja kufungua saluni, au hapa katikati maisha yalikwendaje mpaka ikawa saluni?
Kiukweli sikuwaza kwamba ipo siku nitakuja kufungua saluni, kwa sababu malengo yangu yalikuwa ni kufika mbali, lakini maisha jinsi yalivyogeuka, na unaona hali ya uchumi ya sasa hivi ni ngumu kama unavyoona. Mwisho wa siku nikajikuta na kipaji hiki, ngoja nikiendeleze ili niweze kufungua saluni yangu mimi mwenyewe ili niweze kujiajiri.
Tuambie safari yako mpaka kufikia hapa ilianzaje? Maana mwingine kuta alianza na dryer labda hana na zima. Wewe safari yako mpaka kufikia hapa ulipofika, kwa sababu sio hatua ndogo hapa, ni pakubwa, ilikuwaje?
Hatua yangu kwanza naweza kujiwekeza mwenyewe kidogodogo hivyo hivyo, nikanunua dryer moja hivyo hivyo kama mnavyoona. Mwisho wa siku nikaamua ngoja tu nifungue na hichi kidogo ambacho nacho. Huko mbeleni Mungu akinijalia nitakuwa na vitu vingi ambavyo kama saluni nyingine nikienda na vikuta na mimi natamani niwe kama vile.
Na kutoka hapo awali mpaka sasa hivi ni mtaji wa fedha kiasi gani ambazo umewekeza kwa vitu ambavyo vipo ndani ya saluni yako kwa sasa? Kwa kukadiria
Kwa kukadiria kama 800,000 au 9 hivi imekatika.
Kwa hiyo 800,000 ama 9 ukaamua kuziwekeza katika saluni.
Ndio.
Pia kuna kipindi labda wateja wanakuwa wengi au ni kila siku tu inakuwa hivyo?
Hapana, sio kwamba kila siku wateja ni wengi. Inatokea siku nyingine kweli wateja wanakuwaga wengi, siku nyingine mmoja mmoja kama hivyo.
Ni kipindi gani hasa wateja wanakuwa ni wengi?
Kipindi cha sikukuu nakuwaga na wateja ni wengi mpaka wengine sielewi ni jinsi ya kuwafanya, pia na lawama pia wananirushia mimi.
Na pia tumeona kuna masaluni mbalimbali hata hapa katika mitaa yetu. Wewe sasa umeweza vipi kumanage kuwepo wateja wasiende kule saluni zingine waje hapa saluni kwako?
Wajua kila biashara inataka hekima na ucheshi na uchangamfu wako jinsi unavyoongea na wateja wako. Sio kwamba mteja amekuja unamjibu unavyojisikia wewe, no. Kuna wengine wanapungukiwa, lakini wanakuambia Makevi tuomba hivi, unachukulia kama wateja wako wa kila siku, kwa hiyo huwezi kuwatupa. Sawa? Na kuna ambao wana uwezo wao, unachomwambia ndo anachokifanya, na kuna mwingine hana uwezo, anatamani kusuka msuko fulani, lakini hela ile msuko hana.
Kitu gani ambacho unajivunia kwamba kutokana na kazi yangu hii ya saluni leo hii nina kitu hiki au nimefanya hivi?
Kitu ambacho najivunia kwa kweli kutokana na hii kazi yangu kwamba nimenunua pikipiki na nimewapa wavulana nafanyia kazi.
Umesikia hapo amesema kwamba ameweza kununua bodaboda na bodaboda hizo na hakika amewaajiri wanaume. Hakika wanawake tunaweza. Changamoto gani ambazo umekutana nazo tangu umeanzisha biashara yako ile siku ya kwanza mpaka sasa hivi?
Changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo sasa ni swala zima la ukatikaji wa umeme kwa kweli. Kwa sababu unaweza ukawa unamweka mtu rola, unataka kumweka kwenye dryer, ghafla umeme unakatika. Kwa hiyo tunabidi tukae tusubiri mpaka pale umeme utakaporudi, mtu ndo unamweka kwenye dryer. Kwa hiyo utakuta una mlolongo mkubwa wa watu wasubirie umeme hurudi, umeme kurudi haurudi. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo mimi nakumbana nayo.
Na inasemekana huko mitaani kwamba saluni ndo kijiwe kikuu cha umbea. Kuna ukweli wowote hapo? Na kama hamna ukweli utatuthibitishiaje?
Kwa kweli saluni sio kijiwe cha umbea. Na pia saluni kweli naweza nikasema ni kijiwe cha umbea. Unajua wanawake tukikutana bwana tukose neno la kusema. Ukweli ndio huo. Wanawake hata kama kikaa wawili pale lazima watamwanza mtu kumsema, kumchambua unywele mpaka nguo zake anazovaa. Kwa hiyo watu kama hao wakija, mimi kama mtu wa saluni nawasikiliza, wanaongea, wanaondoka zao wenyewe na siwezi nikasapoti.
Na imeshawahi kutokea kwenye saluni yako labda mteja amekuja akaongea jambo afu habari ilivyofika kule ikafika kwamba umelisema, kwa hiyo wale watu wakaja kwamba huyu tunaenda kumsuta? Ilishawahi kutokea? Na kama ilikutokea ulichukulia hatua gani au ulijisikiaje?
Kwa kweli kwa upande wangu haijawahi kutokea hiyo kitu kwamba eti watu waje kusema hapa alafu mwisho wa siku akageuza akasema Makevi kasema. Kwa kweli mimi sijawahi. Na kama wanasema labda ni huko huko pembeni, hajawahi kunifikishia kwa sababu mimi mtu anaongea mambo yake waga simsupport.
KITENESI.
Kwa upande wako umejidhatiti vipi kukabiliana na ushindani wa biashara hii ya saluni?
Kwa kweli biashara ya saluni naweza nikasema, unajua biashara ya saluni ya sasa ni kazi ya mikono yako mwenyewe. Unapofanya kazi vizuri ndio wateja wanavyokuja. Uwezo ukasema nashindana mambo ya saluni ikiwa mwenyewe bado huja control kwenye mambo ya saluni. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Utakuwa unaota ndoto mchana ukiwa umelala.
Ni kitu gani ambacho unajivunia kwamba kutokana na kitu hiki, yani kutokana na saluni yangu basi mimi kitu hiki ninacho, yani au bila ile saluni mimi ningekuwa siko hivi nilivyo? Ni kitu gani ambacho unajivunia?
Kitu ambacho najivunia kwa ukweli, nashukuru Mungu kwa kunipa kipaji cha kusuka. Basi, kwa sababu naweza kusuka design yoyote mtu ambaye anaitaka, nisuke na kweli nikamsuka. Naweza kumfanyia mtu kitu chochote cha urembo anachokitaka yeye na nikamfanyia. Basi ndio ninachojivunia mimi.
Unasema kwamba una kipaji cha kusuka, na huku Uswahilini kwetu saluni zipo nyingi na kuna zile nyingine saluni bubu, yani mtu unakuta anatembea na chanuo lake na kitana hadi na mafuta kwenye begi. Yeye akikuta tu mteja ana shida anamhudumia. Sasa wewe unakabiliana nayo vipi hiyo changamoto?
Hiyo changamoto jinsi ya kukabiliana na utendaji wako wa kazi wewe vizuri mtu wa saluni. Kwa sababu unapomsuka mtu vizuri au unapomfanyia makeup mtu vizuri, mwingine anamuuliza umefanyiwa wapi au umesuka wapi. Kwa hiyo ndo wateja jinsi wanavyokuja. Ndio hivyo tu.
Tunaona pia watu wanajitahidi sana kutangaza biashara zao, kutangaza kitu ambacho wanakifanya. Kwa upande wako wewe, watu wanapata vipi kwamba sehemu fulani kuna Mama Kevi anasuka hivi na hivi, wewe unafanyeje mpaka watu wanakuwa wanakuja hapa?
Mara nyingi wateja wangu ninaowasuka wenyewe, nikimfanyia mtu kitu kizuri anachukua namba. Hiyo ni kitu ambacho kinanisaidia. Halafu mtu akiuliza umesuka wapi? Nimesuka sehemu fulani. Je, namba ya huyo msusi unaye? Na anapewa namba, unakuta tu muda ananipigia, nimepewa namba na mtu fulani nakuja kusuka. Hivyo ndo ninavyotangaza mimi. Basi
Na unawashauri nini sasa wadada ambao wako mtaani, hawana kazi yoyote, wanajiita maslay queen wenyewe, hawataki kujishughulisha? Unawashauri kitu gani wakati fursa ziko kama hizi ambazo wewe umeiona ukaamua kuifanya?
mimi ninachowaambia na kuwashauri, kwanza kitu kizuri kuliko vyote hapa duniani ni pesa peke yake. Na msichana mzuri, ili msichana ukamilike uzuri, lazima ujishughulishe. Ikiwa wewe unategemea wanaume, bado hujawa mzuri. Au unategemea kudanga, bado hujawa mzuri. Uzuri wa mwanamke au mwanamke au msichana Kuwa na kazi ya kumuingizia kipato yeye kama yeye binafsi mbali na mwanaume.
Kitenesi.
Kuna mdada ambaye yuko mtaani saizi anatamani kuwa, natamani na mimi niwe nafanya kazi saluni au unajua kusuka, unampa fursa gani mdada ambaye yuko mtaani saizi anakutazama kupitia Benzi TV?
Mimi natoa nafasi moja kwa mdada ambaye anatamani kufika hapa nilipofikia, japokuwa sio sehemu kubwa, ila nampa fursa mdada mmoja ambaye anatamani kupamba harusi, kubana malemba, yani full mambo ya saluni, aje mimi nitamfundisha.
Nadhani umesikia we mdada ambaye uko nyumbani, fursa ni moja tu kwa Mama Kevi hapa. Ni nywele ya aina gani ambayo iko on point kwa sasa hivi? Yani wadada wengi wakija hapa kila mtu nataka hivi, nataka hivi, ni nywele ya aina gani?
Nywele ambayo iko kwenye fashion sasa hivi ni nywele fulani inaitwa Konki Master au Fox Kink, kwa wengi wamelijua hilo jina. Ndio wadada wengi sasa hivi wanapendelea kuisuka hiyo nywele kwa kweli.
Hiyo ipoje ipoje yani?
Fulani iko kama kali fulani na wimbi wimbi fulani hivi. Kwa kweli inapendeza, kila design ya sura, kichwa, yategemea na wewe mwenyewe msusi utakavyomsuka mteja wako. Iko vizuri.
Na umesema pia unafunga malemba. Kwa wakati huu ni design gani ya ufungaji ambayo inabamba sana kwa wadada na wamama?
Design ambayo inayobamba kwa sasa hivi gele. Lemba, design ya gele na zigzag style. Watu wengi sana wanapenda kuibana sasa hivi lemba.
Basi nashukuru sana Mama Kevi kwa umbea wako ulioshiba. Mama Kevi ametuambia safari yake nzima tangu alipoanza na chanuo na kitana mpaka leo ana saluni yenye takribani amewekeza shilingi 800,000, na ametoa fursa pia kwa wewe mdada ambaye unanitizama kuja kujifunza kama unahitaji. Kipindi kilikuwa ni Kitenesi, kimedunda maeneo ya Magomeni saluni hapa kwa Mama Kevi. Ulikuwa na mimi Lovely, nyuma ya kamera yupo Kifaya pamoja na director Ali Sheria Nondo. Tukutane tena Jumatano hapa pa Benzi TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Benzi TV, Instagram pamoja na Facebook Benzi TV.
Kitenesi.